Kushinda dhambi ndani yake. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja duniani, alikuja kumpa mwanadamu ushindi wa dhambi, alikuja kumsamehe dhambi mwanadamu. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kusudi ya Yesu Kristo mpendwa kuja duniani, alitaka ili mwanadamu awe na uzima wa milele. Mpendwa, uzima wa milele unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Njoo kwa Yesu upate uzima wa milele, maana Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako. Usiendelee kuteseka, unateseka na nini mpendwa? Njoo kwa Yesu, yeye anakupenda hivyo ulivyo, haijalishi unatenda dhambi kiasi gani.
Weka masenso watubilie wewe.
Njoo kwa Yesu ili aweze kupa ushindi wa dhambi. Haijalishi umetenda dhambi nyingi kiasi gani, Yesu Kristo amekwisha kusamehe dhambi zako. Ni swala la kumwamini tu leo mpendwa. Njoo kwa Yesu aweze kukusamehe dhambi zako. Njoo kwa Yesu mpendwa. Usiendelee kuteseka wakati Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako. Kwa Yesu akupe uzima wa milele. Uzima wa milele haupatikani kwa mwanadamu yeyote. Uzima wa milele haupatikani kwa mtu mwingine yeyote. Uzima wa milele unapatikana kwa Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu kuna uzima. Njoo kwa Yesu mpendwa. Njoo kwa Yesu mpendwa, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu awezaye kuja kwa Baba bila mimi. Njoo kwa Yesu. Njia ya kweli na uzima ni Yesu Kristo. Hiyo dini unayotumainia haiwezi kukusaidia chochote kama bado hujamwamini Yesu. Njoo kwa Yesu ili uweze kuokolewa. Njoo kwa Yesu ili aweze kukupa ushindi. Usiendelee kuteseka mpendwa, acha kutumainia hiyo dini. Ni kweli unafanya maombi, ni kweli unafanya dua sana, ni kweli unaenda sana kanisani, lakini mbona bado hauna ushindi wa dhambi ndani yako?
Hatuingii kanisani sisi bwana.
Mbona bado hauna ushindi wa dhambi? Mwamini Yesu leo ili aweze kukupa ushindi wa dhambi. Mwamini Yesu leo ili aweze kukuokoa. Njia ya kweli ni Yesu Kristo. Mpendwa, unaisikia sauti? Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Njoo kwa Yesu mpendwa, njoo kwa Yesu ili uweze kupata uzima wa milele. Maana ndani ya Yesu, huyo ndani ya Yesu kuna uzima wa milele. Anatambua kwamba yapo maisha baada ya maisha haya mpendwa, lakini maisha hayo ndio kuyatengeneza kipindi ambapo uko duniani. Njoo kwa Yesu mpendwa, neema hii ambayo Yesu Kristo amekupa ni wakati ambao unapaswa uweze kutubu na kurejea katika mambo ya Mungu. Mwamini Yesu leo uweze kuokolewa, maana Yesu Kristo yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Njoo kwa Yesu mpendwa, njoo kwa Yesu uweze kuokolewa. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako mpendwa, Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako.